Mifumo katika ecosystem ya Pi kwa ensure kwamba ndani ya hii ecosystem mtajipatia wateja wakina Kasonzo hawana magari Tanzania, utajipatia wakina Bogasti ambao kikweli hawana nyumba, wanahitaji makampuni ya ujenzi. Lakini hii pesa yangu ina nguvu, itakuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho nyinyi mnakitaka. Kwa mantiki hiyo, makampuni mengi duniani, hakuna kampuni yoyote duniani kubwa ambaye ni giant company haina connection na Pi kwa muda huu tunaozungumza. Kwa mantiki hiyo, tumesoma shuleni, tumesema kwamba supply and demand. Pi itakuwa na demand kubwa ukilinganisha na uhalisia wa upeo wa macho yetu. Kitu kingine, point ambayo nilimuona kiongozi Stephen amezungumza kwamba yeye anaweza kujiona kwenye dashboard yake ana maPi mengi sana, anaona kwenye available balance pengine ana Pi 200 au 300. It's not a case. Kwa timu wanafanya wametengeneza mikakati ya kuhakikisha Pi inakuwa scarcity, Pi inakuwa chache kwenye mzunguko, na ndio maana sio bilioni 100 zote zimeingia kwenye mzunguko, sio kweli. Angalia kitu kimoja, tunafanya kutransfer. Cha kwanza tuna lock. Ukilock pale tayari kuna watu washakosea tayari, watu kibao washapiga miaka 3, 100%. Hiyo ngoma tayari imeshahesabika kwamba hii ngoma itasababisha nini? Uhaba. Haya, baada ya hapo zikihama kule, kuna wachache ambao zimeshahama na zimeingia pale, lakini kuna kulock pia pale tena. Lock yake ikoje? Ikiwa na promise kwamba itaongeza boosting of mining, na kwa sababu watu wana interest kukusanya Pi nyingi zaidi, maanake wengi watajikuta tena watalock tena kwa miaka hadi mitatu minne hadi mitano huko wasijue. Hiyo pia itasababisha upungufu wa Pi katika mzunguko. Namba tatu, nimesoma sehemu ambapo ndani ya ile blockchain, kwenye ile developer, Pi developer kule, mkakati wa Pi itakapoingia open mainnet itakuwa na limiti ya matumizi. Sio tu nikiamua naweza nikachukua Pi zangu 100 nikachange zikawa hela. No, who told you? Pi itakuwa hivi, katika available balance ulionayo utatumia Pi 1% kwa mwaka mmoja, 1% kwa mwaka mmoja. Sasa hebu ujiulize, kumekuwa na shuhuda nyingi, watu zimehama Pi hadi tatu, nne, 10, saba. Haya, mtu amelock 90%, mtu ana Pi 10. Haya, anapata ngapi? 10% ya Pi 10 ni ngapi? Kama sio ni moja huko, eh? Hiyo moja unaambiwa utakula 1% kwa mwaka. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza wakawa wana mawazo kwamba Pi ikifunguliwa, haki ya Mungu nitabadilisha. No, you can't do so, kwa sababu hata wao wenyewe wana uwezo, wanajua namna ya kulinda mradi, kwa sababu moja ya purpose ya Pi sio kuexchange Pi kuwa pesa zingine kama ambavyo ilivyo, ijapokuwa na yenyewe itakuwa ni sehemu ya kusupplement mradi hasa hapa mwanzoni, lakini for the future tunakozidi kwenda mbele, kadiri Pi inavyozidi kuintegrate katika mifumo ya real world applications, kwa maana huduma na bidhaa zitapatikana kwa urahisi sana kupitia Pi, watu watasahau wenyewe automatically kubadilisha Pi kwa nini? Kwa pesa. Ndio maana hata kwenye hii Pi Today ya juzi mmemsikia Dr. Nicholas anasema kwamba tuko bize na tuko kwenye harakati za kuintegrate Pi with real world applications. Akataja hadi pia makampuni ya usafirishaji duniani. Unazungumzia masala ya DHL sio na nini, yote yatakuwa ndani ya mfumo wa Pi. Sasa uniambie, itafika kipindi wewe kila unachokitaka utakipata kwa Pi. How you are going to feel to exchange Pi to be money? Hichi ndio ambacho pengine kuna watu wengi wanakuwa wanawaza kwamba Pi inawezekana isifanikiwe kwa sababu inakuwaje kuwaje watu waweze kuwa na control ya kubadilisha mapesa yote au wakaa nayo. No, Pi will be a utility. Maana yake whenever you feel hungry you exchange a little, you feed. Ukijisikia kununua gari you exchange, na si ku exchange, you just buy. Yani unaingia kwenye application unaenda kubuy, inafika. Kwa hiyo inaweza kwenda hadi dola milioni 1, even more than one dola milioni 1. Hiyo ndio mjue, kwa sababu demand yake ni kubwa sana sana. Ukubwa wa hichi kitu haiwezi kuwa dola 0.03 afu ikanunua Tesla.
Ni ngumu. Asante.
Yeah, perfect. Yeah, umeongea vizuri sana Bogasti, umeongea vizuri sana hususan mimi kwenye upande wa nani nimekuelewa vizuri mno. Kwenye upande wa ile nini gas fee au transaction fee nimekuelewa vizuri mno, na ndo kitu ambacho huwa tunataka watu tuelewe vitu kama hivi.
Asante sana. Habari za jioni wapendwa.
Nzuri kiongozi.
Salama kiongozi, salama.
Kumradhi, sijui kama nasikika vizuri.
Uko vyema sana kiongozi.
Asante sana. Kwanza niwapongeze kwa kuleta mada hii mezani, na Mr. Lumola nipongeze pia kwa namna unavyowaza kuona mambo, lakini pia niwapongeze wachangiaji wote waliokwisha pita, akiwemo huyu ambaye amemalizia sasa hivi, ndugu Arbogast kazungumza vizuri sana. Mimi ninaomba nisiulize swali kwa sababu hapa Lumola anasema kama kuna wachangiaji wenye maswali, naomba nisiulize swali, na kama alikuwa ametoa hii nafasi kwa ajili ya maswali, basi mimi nizime mic, wengine waendelee, lakini kama ananipa nafasi basi na mimi niwe kama
Endelea, endelea,
Hapana, unaweza ukaendelea, endelea.
endelea tu mzee.
Asante sana, asante sana. Mr. Lumola anaungana na watu wengi sana mashuhuri katika uga wa cryptocurrency na blockchain ambao bado hawashadadii kabisa juu ya hii GCV. Si licha tu ya kwamba hii GCV inakataliwa, lakini ziko sababu nyingi, lakini kwa sababu mada inahusu kwamba hii GCV haiwezi kafikika, basi ni mimi mchanganye Lumola na watu kama Liu Ming, mwana bloga wa teknolojia maarufu kutoka China, na yeye ambaye anapinga kabisa. Lakini kuna mtu kama Chen Li ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya blockchain, naye anapinga kabisa kwamba hii bei haiwezekani. Lakini kuna mtu anaitwa Li Jia, ni mtangazaji maarufu, ni YouTuber huyu, naye anasema kwamba hii GCV haiwezi kafikika. Zuli ni mwandishi maarufu wa mitandao ya kijamii kuhusu sarafu za kidijitali, anasema GCV ya Pi anayo wasiwasi mkubwa sana kwa sababu haiwezi kufikika. Huko ni nje, ugaibuni, lakini Tanzania tuna watu kama Lina, msomi, mwanabloga wa teknolojia, anaamini kuwa bei ya GCV haiwezi kufikiwa na matumaini hayo tulionayo sisi ni ya bure. Yeah, asante sana. Kuna mtu anaitwa Rashidi Kijazi, ni mwanauchumi huyu, anaona kuwa bei hii ni nadharia tu na hivyo community ya Pi ulimwenguni inadanganya. Mona, kuna watu wengi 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 wengi. Kuna Lubo na Fide anajulikana katika jamii ya Pi Network, ameeleza kuwa bei ya GCV ya dola 314,159 ni isiyowezekana kutokana na hali ya sasa ya soko na wingi wa sarafu za Pi jinsi zilivyo. Naomba niwataje kwa uchache tu, niishie hapo, kisha nitoe hoja yangu mimi na mimi nielekee upande upi. Kama alivyosema mtangulizi wa mwisho, mtoa hoja wa mwisho Mr. Arbogast, na mimi ninaungana naye, ninampongeza sana, na mimi mawazo yangu yanaenda huko huko. Sababu ni ipi? Kwanza ni historia. Sababu ya kwanza mimi nitatumia sababu ya historia, lakini pili nitatumia sababu ya imani, halafu tatu nitatumia sababu ya elimu. Sababu hizi tatu zitanisaidia mimi kuchagiza na kudadavua hoja yangu na kuonesha msimamo wangu. Mosi, historia. Historia inasema kwamba dunia ni jamii ambayo ni ya watu wanaopita kwenye mambo mengi mazuri na mabaya, tangu kuzaliwa kwa viumbe hadi kupotea katika dunia hiyo. Na katika mchakato huo vipo vitu vingi vinafanyika ili kuleta nafuu ya viumbe hivyo kwa wakati huo. Hapa nitaomba nizungumzie Elimu au maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Ellen G. White. Huyu ni mwanzilishi mwenza wa imani za Kisabato. Mimi sio Msabato tafadhali, lakini natumia tu hiki kitabu. Huyu mama ameandika kitabu kinachoitwa Wazee na Unabii. Ndani ya kile kitabu anawazungumzia wazee ambao Mungu alishusha unabii kwao na huo unabii ukatimia kwa msaada wa Roho wa Mungu. Hawa watu waliitekeleza kazi ya Mungu. Naomba nisiwazungumze wote, lakini kwa kutajataja tu, Musa, Yusufu, Nuhu, wapo wengi, lakini mzungumzie tu Nuhu na ujenzi wa safina. Aha, Nuhu wakati anajenga safina, Mungu anamwambia kwamba ninataka kugarikisha hii dunia kwa sababu wanadamu wake wamechecheta, wamenifika hapa, sihitaji kuwaona, ila nahitaji dunia nyingine. Sasa hii dunia nyingine nataka wewe uwe lami, wewe uwe daraja kutoka kwenye hii dunia ya sasa kuelekea huko. Nataka wewe ujenge safina, halafu hiyo safina wakati unaijenga unawaambia wanaotaka waache matendo yao mabaya, wanaoendelea waendelee, lakini mwisho wa siku nitatekeleza mission yangu kupitia wewe. Nuhu ni mtoto anayetoka kwa kina Metusela na kina Enoki, mtoto aliyelelewa katika maadili ya kimungu. Mungu akamuoa pekee anafaa kati ya kizazi kilichoharibika. Miaka 120 mwamba anajenga safina. Watu wanamshangaa na kumcheka, wanamwambia no, hakuna unachokifanya, hakuna mvua. Ikumbukwe kabla ya safina hakuna nomino mvua, hakuna nomino safina, hakuna meli. Lakini leo hii dunia imezagawa na maarifa ya ujenzi wa merikebu, maboti, hivi vivuko, ferries, vyote hivi origin yake ni kutoka kwenye mazungumzo ambayo Mungu alisema na mzee Nuhu. Mwisho wa siku miaka na 120 katimia, mwamba kaachia mvua, siku 40 mvua ikanyesha, watu wote wakapotea, wakabaki wale Mungu aliowakusudia wawe sasa ndo waende kwenye jamii nyingine. Sasa kule nyuma wale waliopotea wapo waliokuwa hawaamini. Huko ndiko nakotaka nidokoe tu kidogo, nikileta hapa nikiassociate na haya maisha tulionayo leo. Baada ya kusema hivyo, nafikiri kidogo utakuwa umechukua. Nitakapokuja kuhusisha maarifa huku utanisaidia wewe mwenyewe. Baada ya mzee Nuhu kuona mvua imekata, akashuka chini akajenga madhabahu pale. Hakika Mungu akashuka akaweka agano, akasema kuanzia sasa naweka upinde kama ishara ya kwamba sitagharikisha tena kizazi hiki kwa mvua. Lakini mpaka leo mvua ipo. Ambao walikuwa wanakataa miamba ya kule nyuma kwamba mvua wapi wewe, tumekuwa toka huko utotoni mvua hatuijui, mvua ni nini? By the way tunakula nini? Kitu tunakosa. Lakini ilipotokea ndipo ilipoeleweka na maarifa yakajengwa kuanzia pale. Sasa kabla sijapoteza point hapa, naishia kumzungumzia Nuhu katika kitabu hichi cha Wazee na Unabii cha Ellen G. White. Naishia hapa kumzungumzia huyu mzee peke yake. Sitaki nimguse Yusufu, nimguse Musa na wazee wengine. Utaenda kusoma kwa faida yako mwenyewe. Leo hii Lumola na wataalamu wengine wa blockchain wengi hamkubali wale niliowatanguliza kuwasema kutokea China, Uingereza na wapi na hapa Tanzania. Mpo wengi sana. Unajenga hoja Lumola kwamba ikiwa GCV ni 14 314,159, kwa nini transaction fee inakuwa ni ghali kiasi hiki? Ili jambo Arbogast alishalizungumzia na mimi nilizungumzie tu kwamba haujapita hata muda Stellar Wallet wametoa dokezo wakisema kwamba the transaction fee is going to be fixed, na tunafahamu Stellar Consensus Protocol ndo wameingia makubaliano na Pi Core Team kwa ajili ya kufanya ubia ili sarafu hii iingie katika mazingira haya. Tunafahamu Stellar Consensus Protocol iko chini ya mwandamizi ambaye ni mbobezi na mtaalamu mkubwa tu wa masuala ya protocols kutoka pale Stanford University, ambapo na huyu mwamba ndo anapochimbukia. Sasa kama hili hujalisikia, ni lazima ujenge hoja katika mazingira haya. Jambo la pili, ninaomba nizungumzie elimu. Elimu tulionayo kuhusiana na blockchain. Mimi ninamshukuru Mungu, blockchain nimeijua kupitia Pi. Na watu wengi sana wanasema kwamba ninyi ni noobs. Yes, ninakubali, lakini ni newbie ambaye nimetoka kwenye ni product ya Pi. Before Pi mimi sikuwa najua blockchain cryptocurrency ni nini, lakini after starting mining ndipo nikaanza mimi mwenyewe kuwa na kiu ya kujua what is blockchain. Bahati nzuri ni kwamba ukisoma white paper ya Pi huwezi kutoka empty. White paper ya Pi ya 18, ya 21, versions zote hizi zinakupa uelekeo mzuri sana wa kujua urejelee kipi ni nini ufanye. Amemtaja Bitcoin vizuri vizuri sana na bila kurejelea na kurudia kauli ambazo amezitoa August, na mimi nakili kabisa mzee Niko anaeleza kabisa kwamba nilikuwepo hata kabla ya Bitcoin na nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufanya miamala, wa kwanza kabisa kufanya miamala. Taarifa za domain kuanzishwa mwaka 2003 tunazo, na taarifa zitawekwa yumkini pale, utazipitia utaona. Lakini Lumola na wengine wote ambao hamwamini, wewe Sajefu, kuna mwamba mmoja mkurugenzi wa Milk Company Limited Ecosystem, Mr. nani huyu jamaa wa Kigoma huyu, wote hao hamwamini kwamba Pi coin inaweza ikaja katika haya mazingira na bei hii.
Watu wanaongea vitu ambavyo vimeshiba, viko vizuri of course. Sasa kama kuna mtu mwingine ambaye anaitetea, anatetea kwa hoja ambayo kweli imeshiba, kama wengine wakina Bogasti Pi Coin wameongea vyema, na hii ni habari njema ya kupashana, yani kiurahisi zaidi watu kuelewa. Hata kama mtu naulizwa, basi kuna namna fulani ya kujibu inavyotakiwa, maana kuna baadhi ya wengine kidogo inakuwa ngumu kujisomea. Sasa mada kama hizi hapa unapata kitu cha kumjibu hata mtu mwingine ambao unakuwa unaongea naye, maanake tayari unakuwa umepata taarifa sahihi kupitia mijadala kama hii hapa. Kidogo unakuwa na elimu kiasi fulani ambayo umeipata.
Yaani mimi nilichokuwa nataka nizungumzie ni sawa tu na Mr. Steven hapo. Yaani ukiangalia wana Pi wengi wanasema labda hivyo Pi imelistiwa kwenye Stellar nini protocol sijui, lakini ukiingia kwenye website hukuti kitu chochote. Yaani Stellar hawajatangaza kitu chochote kuhusiana na Pi. Haya, ukija kwenye hizo hackathon labda ukifuatilia hizo sijui Amazon kwenye website hawajatangaza chochote, yaani zinakuwa tu taarifa ni kama sio sijui za kutunga, yaani mtu tu anakaa tu akiona kitu online anabeba kama point, lakini ukifuatilia uhalisia, kwa mimi naona yani kama tunapigwa, yani hamna ile uhalisia wa kitu kinachosemwa na pioneer wengi na uhalisia wa Pi. Nilikuwa mchango.
Kwa namna ambavyo ilivyo Pi, ninaweza kuwa na uhakika wa kwamba hoja yake ina mashiko, ijapokuwa hawezi kuthibitisha ni nani na nani ambaye wako nyuma yake. Lakini Pi ukiangalia ni kwamba kama Bitcoin ilishindwa kupata kibali toka mwanzoni inavyoanza tu, na tumeshuhudia mengi, watu wengi wamefungwa, wengi wamekimbia nchi, ni kwa sababu ya namna ambavyo Bitcoin ilikuja kuwatoa watu kimaisha, kitu ambacho it was a dramatical. Sasa Pi tangu mwanzo hadi sasa hivi movement ambayo tumezifanya, ingekuwa enzi za Bitcoin na hisi wengi tungeshakuwa central, yani tunaitumikia. Nafikiri tuna elewana. Kwa nini Pi imeshindwa haijapata upinzani mkubwa? Hiyo ni kitu cha msingi ya kuizingatia. Kwa nini Pi Nchi zote duniani watu wamefanya movement na haijapata upinzani wowote, na watu wameifanya kwa uhuru kabisa, pengine wakati mwingine bila hata vibali. Hicho kinaashiria Pi ni jambo, ni ajenda kubwa ya dunia, sio ajenda ya mtu mmoja. Ikiwa Pi bado haijazinduliwa, tunaona taasisi nyingi ziko hapo. Napenda kuzungumza kwa kiongozi Yusufu, amezungumza kwamba anahisi ni taarifa za kugushigushi tu za watu ambao wanazitengeneza. Swala sio kutengeneza, kwa sababu kila kitu kwenye blockchain kipo wazi. Ukiingia kwenye blockchain ya Pi, itakuonyesha kila kitu, itakuonyesha taasisi zote kubwa duniani, itakuonyesha nchi, fedha za nchi zilizokuwa interacted. It's like last week mmeshuhudia benki mbalimbali zimeshakuwa connected za dunia, lakini pia wamefanya testing, wamefanya majaribio ya miamala ya fedha ya sarafu mama za nchi husika. Fedha kama yuan imefanyiwa majaribio, fedha kama ya kutoka Misri, fedha kutoka Singapore, fedha kutoka Euro, I mean, Euro, USA na fedha mbalimbali. Ukisema kwamba nahisi kama vile ni watu tu wanaongeongea, ina maana bado hujafuatilia, yani bado hujaiva kwenye Pi au hujakubali kuisoma Pi. Unahisi kila kinachozungumzwa kimetungwa. Sasa kinatungwaje kitu ambacho kinaimbwa dunia nzima? Unakubalije kuona kwamba kuna uongo unaoendelea hapo wakati dunia nzima imezizima inasubiri ujio wa jambo moja? Nafikiri kuna taarifa imetoka juzi, kuna gazeti la Forbes nafikiri Bwana Kasonzo utanisaidia hilo, limesema kwamba Pi is a leading cryptocurrency right now. Inaonekana ni sarafu inayoongoza kwa nguvu, eh? Kwa uvumi wake ni mkubwa kabla haujafika. Sasa kama ingekuwa ni mtu tu binafsi ameshikilia huu mradi, yani as a Nicholas peke yake, isingekuwa na nguvu ya kiasi hichi, ndugu zangu. Kwa hiyo naweza kuchangia, ijapokuwa sitaweza kukuambia kwamba nani na nani, na nikisema hivyo nitaonekana ni muongo, kwa sababu hizo ni just a rumors kwamba pengine kuna Trump, kuna nani, kuna nani, kuna Elon Musk, lakini haya ni maneno tu ya watu wanavyogesi kulingana. Lakini mimi ninachozungumza ni situation kwa ujumla, the conditions jinsi ilivyo kutoka mwanzo hadi sasa hivi inaonyesha wazi Pi sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Asanteni sana.
Naam, mimi na swali kidogo Abogasti hapo kwako kabla
Karibu.
sijaona mchangiaji mwingine. Umesema kwamba umetaja mataifa hapo, umetaja sarafu, umetaja nini sarafu ya yuan.
Pesa.
No, yuan ambayo ni ya it's a Chinese actually.
Ndiyo. Ndiyo.
Imefanyaje na Pi?
Last week kabla ya ujio wa hii bei, I mean, Pi Day 2, Pi core team wamefanya majaribio ya miamala, kwa sababu wiki mbili nyuma walikuwa wanafanya connections, walikuwa wanafanya integrations na mabenki. Sasa wamefanya majaribio ya miamala kutesti mitambo, kwa maana kwamba mtu ana uwezo wa kutransact Pi kutoka kwenye Pi yaamini akapata kashi kwa pesa ya nchi husika. Sasa walifanya majaribio ya fedha za nchi mbalimbali ikiwepo China, Singapore, nchi ya Ulaya, Euro, USA ambaye ni US dollar, lakini pia na nchi na fedha ya Misri. Nchi ya Afrika huku ni Misri, na yenyewe imefanyiwa majaribio. Kwa hiyo nafikiri hapo tumeelewa.
Kuna kitu nilikuwa namsikiliza Abogasti hapa. Kuna project moja nilikuwa naifuatilia na niko under blockchain, wanatengeneza blockchain ya kwao. Ni nayo tangu mwaka jana mwezi wa 12, na yenyewe kuna kitu wanakiandaa hivi. Sasa ilifika hatua wakati wakiwa na build ile blockchain yao, ikaonekana kuna watu wanataka kuanza kuchopi ni zile coding zao wakati wakiwa wanaitengeneza hiyo project. Sasa walichoanza kukifanya, ikabidi waanze kudelay baada ya kuona kuna wajomba hapa, kuna vitu wanataka waanze kukopi. Mwisho wa siku mtu akianza kukopi, maanake anatengeneza kitu kama kile kile kopi, anaanza kutengeneza kopi kama ya kile ulichonacho. Kwa hiyo Hata hii miradi mi ninachoona namna ambavyo wanaitengeneza lazima wawe makini, hasa wale wazee wa shitcoin wanaoweza katengeneza shitcoin copy ya project husika, na kuna watu wapo kwa ajili ya kutaka kuharibu. Yaani wewe hujafika mwishoni hujamaliza, kuna watu walishaharibu kila kitu ya kabla ya wewe hujakipeleka public, yani hujakipeleka live. So kuna vitu kama hivyo we have to understand. Yeah, nataka nichangie tu hicho kitu.
Ya, na hicho ndicho ambacho kinaipelekea core team kuto kuweka hadharani kila kitu kwa wao kutamka wao kwamba tuko hapa tunafanya hivi. Hapana, mambo yao yanakwenda na vitu vinaonekana kwamba kazi inafanyika. Asante.
Asa, nimeona Pi Coin naona nimeona umerudi. Nani Kea nimeona umeblink mic.